Hivi swala la kusample ngoma, yani mtu yoyote akisample ngoma, wewe unakuwa unalichukuliaje yani?
Kusample ngoma.
Yes.
Unaweza ukawa umeappreciate kile ambacho jamaa amekifanya pia.
Yeah.
Umekipenda, lakini pia unaweza ukafanya kwa namna fulani, labda kutokana na iko ambacho umekisample kinapendwa na watu wengi, labda ukaamua kwenda kuomba yo tufanye jambo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna aina nyingi za kusample.
Ah,
Ila tukija kwenye upande mwingine inaweza kuwa uzembe eti. Uzembe unaweza ukaingia labda kama uvivu fulani, umeona mbona ikali tupite nayo.
Pia kidogo sema sasa pale kama ngoja kama umesample afu ukalibutua kama vile vile lilivyo, asapo mjuba hujaumiza
ah, ah.
Inakuwa kipengele.
akili.
True.
Yaani hiyo ni zoezi.
Unajua kuna kusample kwa aina mbili, kuna kusample production alafu kuna kusample lyrics.
Aha.
Mimi hapa ninachokizungumzia ni vyote.
Ni lyrics sasa au?
Kuna watu wana sample production, kuna watu wana sample lyrics.
Let me tell you, kwa anaye sample kama JONIJOO alivyosema, kwa anaye sample production ukimaanisha beats zile, sio?
Yes. Yeah. Yeah.
Zile kwa upande wangu mimi I don't see no problem.
Yeah.
You know?
Yeah.
Ni wewe tu kuleta utofauti
I don't see no problem.
Hey, leo leo.
wako tu. Sawa. Sawa.
Unamjua Alia wewe?
I mean, tupo kote
Hey.
Mwanaye na kali.
kote.
Hey.
Umeelewa?
Ehe.
Eh.
Yani ni kwamba I don't see no problem. Alright? Kwa hiyo kama umesample let's say kama hizo beats, alafu kuna ubunifu wako ambao umeuweka kwenye upande wa lyrics let's say, au kuna vionjo vyako umeviongeza, but we know kwamba hii ni imetoka sehemu fulani.
Yes. Mm.
For example, Baba Lao imesampoliwa kutoka kwa
Yeah. Ehe.
Naira.
Sopi ya Naira Marley, sawa.
Tulikuwa tunakuja huko.
Lakini ukisikiliza zile ngoma
Mm.
mbili, Baba Lao ina vionjo ambao vimeongezeka mule ndani. Sijui unaelewa. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi I got no problem with that.
Eh, sure.
Lakini yule anayesample lyrics, sasa una sample vipi mpaka lyrics ndugu yangu?
Mi nilichokuwa nataka jaribu nilichokuwa nataka kujaribu kukizungumzia ni kwamba ukisample kitu cha mtu ni lazima utoe appreciation.
Ni kama umefanya tu cover.
Sijui unanipata? Sasa unapokuwa umefanya kazi ya mtu alafu hujatoa appreciation, unakuwa umeshahamia upande mwingine kama umefanya kazi ya dhuluma.
For sure.
Yani unakuwa kabisa yani umefanya dhuluma kabisa. Kusample haiwezi kuwa kitu kibaya kwa sababu unaweza ukasample kutokana na kwamba umeipenda ile kazi ya mtu mkubwa aliyekuwa ameifanya, wewe ukataka kuifanya katika, tuseme inaweza kawa ni ya zamani, wewe ukairudisha katika mfumo wa kizazi kipya.
Yes, true.
Hiyo
Kama Sweet Love ya alofanya Wizkid.
haikataliwi hiyo, lakini kipindi ambapo una sample alafu utoi zile appreciation ndo linapokuja tatizo. Lakini ukizungumzia pia mbele, wapo ambao wameshafanya sampling ya ngoma za zamani nyingi tu na ni wasanii wakubwa. Kwa mfano kuna Jay-Z katika albamu yake ya 444 ya mwaka 2017 kulikuwa kuna goma linaitwa Bam, alikuwa amefanya na mtu mzima Damian Marley.
True.
Hii ni ngoma ambayo ilikuwa imefanywa sample kutoka katika ngoma ya mtu mzima alikuwa anaitwa Tetemente Yard.
Okay.
Tetemente Yard, ukicheki lyrics mle zilikuwa zinashaidiana ni kwa kiasi kidogo katika chorus.
Tentemente.
Lakini pia Kanye West naye katika albamu yake mpya hii ya Jesus King kuna ngoma mle ameisample ile ngoma ambayo inaitwa Follow God. Follow God ni ngoma ambayo ameichukua kutoka kwa crew inaitwa Hull Trash. Ngoma yao inaitwa Can You Lose by Following God. Yani amesample kila kitu.
Oh, okay. Oh, really?
Kila kitu yeye amefanya
Can you lose by following God? Alafu yeye ngoma ameita fall.
lakini Follow God.
Block 89.